Kwa majina ninaitwa Adan Mohamed. Nashukuru sana kwa siku ya leo kwa sababu tuko katika siku ya Ramadhan, na katika Ramadhan tuko katika kumi ya misho ambayo imekuwa ni kumi ambayo iko na baraka ndani yake, ni kumi ya Lailatul Qadr. Mheshimiwa yetu Fatuma Dullo, senator wa Isiolo County, ametukumbuka sana kwa chakula ambao kuna watu wengi wajiwezi kufuturisha ama kufuturu wakati wa Ramadhan, wakati kama hii, na sio mara ya kwanza peke yake yeye kutupia chakula. Hata kiangazi ile wakati tulikuwa juzi, kwa wakati ya kiangazi tulipata chakula nyingi sana kupitia seneta yetu Fatuma Dullo. Sisi wafugaji watu walikuwa mlango, tulikuwa hiyo area yote tulipata chakula. Wakati ya kiangazi pia alisimama na sisi na tukapata chakula nyingi sana. Na kwa leo pia ameleta chakula ya kusaidia wale ambao hawajiwezi, ambao ni maskini katika mwezi wa Ramadhani. Hii ni mwezi ambao kwamba wale Waislamu wanajitolea kuwasaidia Waislamu wenzao ambao hawawezi kufuturu, wako na shida. Tunasema ni asante sana na shukrani kubwa sana kwa siku ya leo kwa kupata chakula ya kusaidia maskini ambao hawajiwezi wakaweza kupata kitu ya kufuturu naye na kuweza kumaliza ile siku chache imebaki kwa ajili ya Ramadhan. Na tumesema asante na tunashukuru sana. Chakula ile tumepata ni tuko na ngano ambayo tumepatiwa katika jamii, kila jamii ilikuwa inapewa. Somalia hapa tumepata na unga ngano pamoja na ugali yote wamepata, na tunashukuru sana.
Anab Kasim, leo tumeitwa na Madam Senator hapa kuweza kumalizia iftar ile Ramadhan kidogo imebaki, siku chache zile zilizobaki, ili watu waweze kumaliza na Ramadhan. Tunashukuru, tunajua kwamba yeye ofisi yake haina allocation, lakini ni mara ya pili anaweza kutusaidia. Tunaona tuna ngano, ugali na tende ambayo itaweza kusaidia wale wenye hawana, na natumai wazee wote walioitwa watahakikisha imefikia wale watu wajiwezi katika jamii, kwa sababu hiyo ndio madhumuni ya wao viongozi wa jamii kuitwa ili waweze kufikisha katika yule hawezi. Kwa hivyo tunamshukuru yeye, Mwenyezi Mungu ambariki na aweze kuendelea na hiyo nia inshallah.